Jafar. Na imetokea bahati, nimekumbuka sasa hivi kwamba mimi nimezaliwa Oktoba 6. Kwa hiyo leo kwa kweli ndio siku ambayo natimiza miaka 60 ya maisha. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi zote ni katika rehema zake. Wiki mbili zilizopita tu nimemzika kijana ambaye tulikuwa naye pamoja. Nilikuwa niko shamba mimi, nikapigiwa simu, Awadhi amefariki. Awadhi is the boy we grew together. And then Mwenyezi Mungu amemchagua yeye akatangulia. Kwa kweli nimekaa siku mbili huwa nasema, hivi kitu gani kimefanya yule jamaa yangu amefariki mimi nimebaki mzima? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna mambo ambayo anafikiri naweza kuyafanya, na hii ndio rehema zake, kwamba umepewa afya, labda umepewa fedha kidogo, umepewa ujuzi, chochote ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu ni dhamana ile, na dhamana ina majukumu yake. Majukumu ni kwamba uhakikishe jambo lile linatoa faida kwa watu wengine. Sasa asubuhi ya leo mimi nilipoombwa kufanya kazi hii nikasema hili ni jukumu langu, si kwamba nahitaji kushukuriwa, hapana. Kuna kazi ya kufanya naweza kuifanya, nina jukumu la kufanya kazi hii. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwamba tumeweza kukutana leo, na nitasema mambo mawili matatu ambayo nafikiri mambo muhimu sana kwa sisi kama Watanzania kuyajua, si kuyajua tu, lakini vile vile kuyafanyia kazi. Sasa sisemi chochote, lakini mtambulishaji amesema mimi ni CAG niliyemaliza muda wake. Na hapa ndio unakuja umuhimu wa katiba. Si umuhimu wa katiba vile vile, umuhimu wa usimamizi wa katiba. Sasa ibara ya 144 ya katiba inasema kwamba CAG atastaafu akitimiza umri wa miaka 65. Lakini anaweza kuondolewa katika nafasi yake kwa namna moja tu. Kwanza, awe ameshindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu yoyote nyingine. Mbili, awe amefanya utovu wa nidhamu. Tatu, awe amevunja au amekwenda kinyume cha code of ethics. Kwa sababu hizo tatu tu. Na hili la mwisho la code of ethics, kama rais anafikiri kwamba swala la kumuondoa CAG madarakani ni jambo zuri analotaka kulifanya, iko procedure ya kufuata, na ile ni kuchagua tume yenye watu watatu ambao wana hadhi ya ujaji, na mmoja wao lazima atoke katika jumuiya ya Umoja wa Commonwealth, Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo procedure ndio hiyo. Kwa hiyo mara nyingi ikitajwa hii kwamba CAG alimaliza muda wake huwa silipendi sana, kwa sababu technically mimi nilipotolewa ofisini sikuwa nimemaliza muda wangu, na kwa kweli binafsi ni jambo ambalo linaniudhi na linanipeleka kusema kwamba hatukuwa wazuri katika kusimamia katiba yetu na tumeachia mambo yamekwenda ovyo ovyo mpaka sasa hivi tumefika mahali ambapo sasa tuna review na kusema we wish we had a new constitution yenye kuhakikisha kwamba mapatano kati ya wananchi na viongozi yanawekwa wazi kabisa. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu ya leo, Mungu akipenda, hayo ndio mambo ambayo nafikiri itabidi tuyajadili ili kuamua kwamba kwa mfano kuanza mazungumzo kwamba katiba yetu iwe na mambo gani hasa. Na hilo nafikiri ni jambo muhimu sana kulisema asubuhi ya leo. Kwa hiyo kwa utangulizi huo nashukuru tena jamani, na ndugu yangu Comrade Generali hapa kwa uandishi mzuri sana. Mimi nimekuwa msomaji sana wa makala zake miaka mingi. Enzi hizo mimi niko chuo kikuu nasoma kila mara, kila wiki, wakati ule ana magazeti yake yale, na ni mtu ambaye kwa kweli tunamtazama kama ni hazina yani. Yaani kama kuna jambo la kusema una hakika atalisema. Mara kuna watu wengine sasa tulikuwa tunazungumza ambao wamekuwa mazuzu, yani stooges. Mtu mzuri amesoma sawa sawa, lakini anamwogopa mtu mwingine kwa sababu tu labda ile comfort ya V8 ni nzuri sana kwake, au anakaa nyumba ya serikali, au kwa sababu anakuwa na wasiwasi, nikitoka hapa nitafanya nini tena. Lakini huko ni kosa imani, kwa sababu wewe hupati riziki yako kwa sababu uko serikalini. Riziki yako unaipata popote pale.
Kama ilivyokuwa kwangu mimi, nimekaa miaka 2 sasa na mambo alhamdulillah yanakwenda vizuri sana kwa kweli. Moja muhimu ni lile kwamba wananchi wapate nguvu ya kuwaadabisha watawala, na ninavyoona mimi hapa ndipo penye tatizo kubwa kabisa. Na kama mtakumbuka, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nzuri, lakini inamhitaji kiongozi mwenye maarifa sana. Atakapotokea kiongozi mwenye hulka mbovu mbovu, ni rahisi sana kuitumia katiba ile na tutapata dubwana litakayotupa shida kubwa sana. Na kwa ninavyoona mimi, hii miaka iliyopita tulipata shida kubwa sana namna hii. Sasa swali ni kwamba je, ni kwa namna gani tunaweza kutumia nguvu za wananchi kuwaadabisha watawala? Sasa tatizo hapa ni tatizo la uwakilishi, kwa sababu nguvu ya wananchi, tafsiri moja ni hii ya kwamba kila mmoja wao achukue hatua. Hilo linawezekana na linakuwa na athari nzuri vile vile. Lakini la pili ambalo nafikiri kwetu ni rahisi zaidi ni lile la wawakilishi wa wananchi kuchukua hatua. Tatizo tulilonalo katika jambo hilo ni kwamba ukishakuwa una watu katika eneo lile, kwa mfano wabunge ambao kwa kutumia neno ambalo ndugu yangu amelitumia ni mazuzu, yani watu ambao hawana msimamo wao wenyewe, wakitishwa wanatishika. Then hili la wananchi kuwaadabisha watawala linakuwa pia jambo gumu sana. Nitakuwa mfano mmoja. Imepitishwa sheria si muda mrefu sana ambayo inampa kinga, nakumbuka alikuwa rais wa nchi, spika na jaji mkuu. Sasa sisi tunazungumzia kudhibiti mamlaka ya watu hawa. Angalia akili za watu wengine, wanaangalia namna ya kudhibiti au kupunguza au kuongeza kinga za watu hawa kutokana na maamuzi waliyofanya wakiwa katika mamlaka yao. Sasa unaona direction, yani sisi tunataka kupunguza mamlaka, wao wanataka kuongeza kinga. Sasa hili ni tatizo ambalo mimi kwa tafsiri yangu limetokana na sisi kuvumilia sana ubabe, na hawezi kutokea mbabe mpaka upande wa pili wawe watu ambao ni stooges vile vile. Na stooges sio sisi wadogo wadogo. Mimi nimeliona hili kwa watu wakubwa sana ambao kwa kweli kwa tafsiri yangu ni mazuzu, yani mtu ambaye hana msimamo wake mwenyewe, na kusema bwana, jambo hili kwa kweli kwa mtazamo wangu si sawa sawa, na nitamwambia huyu mtu, bwana, wewe hii rai yako unaoniambia mimi siikubali, na mimi siwezi kumwambia mtu yoyote rai hii. Akakusikia wewe mwenyewe unakataa, lakini wanatoka kimya pale, wanakwenda wanamsukuma mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni mambo ya kusukumana sukumana mpaka mwisho. Kwa hiyo tunashindwa sisi kufanya jambo lile la kuadabisha viongozi wetu, na kwa kweli mimi nafikiri ile la mwanzo inakuwa muhimu zaidi kwamba sisi kila mmoja wetu ajipange kusema hapana, hili mimi silikubali, hili silikubali, hili silikubali, na tukiwa wengi zaidi athari yetu itakuwa kubwa zaidi inshallah. Nafikiri nimejaribu kujibu hilo swali kama imetosheleza.
Asante sana Profesa. Lakini tumeona ombwe katika utawala hususan kwenye kuheshimu sheria zilizopo na pili kutengeneza sheria ambazo zinatokana na sisi ama kukata kiu yetu kama jamii na hatua zetu za kimaendeleo tulizopiga.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.